Ikamlazimu atoke Makete kuja Dar es Salaam, na dhamira ni kunitafuta mimi kwa mujibu wa kauli yake. Hatimaye leo amefurahi, ameniona. Swali la kwanza ambalo ameniuliza, T.R Msigwa, mimi na tatizo sana la damu kukauka. Majibu yangu kwake nikamwambia unatumia dawa fulani na dawa hiyo ikishaanza kukosana na mfumo husika wa uzalishaji wa damu au unapoleta madhara au madhara yake kustawi, moja ya kesi hiyo inatokana na dawa unazokula. Akasema kweli, kanambia daktari wangu, lakini sikumwamini, kwa hiyo lazima nije nithibitishe na kwako. Sasa nukta yangu inaanzia hapa, lakini sio muasisi wa nukta hii mimi, hapana. Mimi nimenukuu kwa aliyounda chombo hicho wakati anawaaga waambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, lakini ndo uhalisia, ndo ukweli wenyewe ulivyo, kuwa wewe una tatizo la upungufu wa kinga mwilini, na hapa ndo wenzetu walighafilika. Lakini tatizo la wenzetu huwa hawataki kuambiwa ukweli, kwa sababu wanaamini wana nguvu ya uchumi, wana nguvu ya kijeshi, wana nguvu ya kila kitu. Huamini wao ndio wanastahiki na wao ndio wana akili kuliko watu wengine. Kuna kijana mmoja Mfaransa, yeye ni Mswahili lakini mkewe ni Mfaransa. Anavyoniambia yeye, anasema nisia habari za T.R Msigwa. Ameanza kukubali, lakini safari ya kukubali imechukua muda mrefu, kwa sababu haamini kama kuna Mwafrika anaweza akawa na uelewa madhubuti. Yeye haamini, na akaniweka wazi kuwa mke wangu haamini kama kuna Waafrika wana akili timamu. Lakini hali imezidi kuwa mbaya, tumekubaliana aanze kujaribu kutumia. Sasa hapo ndo tutajua Mwafrika ana akili au hana akili. Kumbuka nukta yangu ni moja, ni ya dada yangu aliotoka Njombe au Makete, sehemu mbili zenye baridi sana. Damu yake inapotea. Alikwenda sehemu husika. Sehemu husika akamwambia, bwana, ni dawa unazomeza. Akawaona hawako sawa. Kafunga safari kutoka alipotoka kuja Dar es Salaam, na hatimaye akaonana na mimi, akaniuliza swali hilo, nami nikamwambia kinachosababisha damu kupoteza mwelekeo ni hicho unachokula, ndio kinakausha damu. Lakini nenda ukatafute maswali yote yale, kwa sababu alipofika kwangu maswali yakapotea. Kaambia nilikuwa na maswali mengi sana lakini yamepotea. Nikamwambia basi, ili usije ukarudi mbali ukapata tabu kunitafuta kwenye simu, tuahirishe mazungumzo yetu leo. Wewe nenda kayaandike maswali yako yote, ukifika hapo unanisomea tu, moja tunalijibu, mbili, mpaka tunafika mwisho wa maswali yako, kisha uendelee na shughuli zako. Kwa hiyo Mungu akipenda, kesho tutakuwa na ufafanuzi au kujibu maswali